Jinsi alivyotujalia kufika katika hili eneo ambalo amependa huduma za kazi yake ziweze kufanyika za utume, hasa kupitia shule. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu leo tumeazimisha miaka 150 ya utume katika jimbo hili la Lake Tanganyika Field. Tunachowaomba ni kwamba utume uzidi kuendelea zaidi kuliko ulivyofanyika huko nyuma kwa kusherehekea miaka 150. Yaani utume uendelee kwa kasi mpya, hali mpya na nguvu mpya. Kila mmoja afanye wajibu wake. Kwa hiyo tunapokwenda kwa ajili ya uzinduzi wa jiwe hili la msingi kwa ajili ya kazi ya Bwana katika maeneo haya, nipende kusema ya kwamba mimi Mchungaji Ching'oro Magoti, mkurugenzi wa uwakili Union ya Kusini mwa Tanzania, kwa niaba ya Mchungaji Daktari Godwin Lekundayo, leo hii tarehe 21 jiwe hili la msingi linazinduliwa rasmi kwa ajili ya ujenzi wa kazi ya Bwana kujenga shule katika eneo hili. Kwa maana hiyo, tunapoangalia jiwe letu la msingi hili na kulifungua, linatuwakilishia ya kwamba jiwe letu la msingi kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu limefunguliwa rasmi kwa ajili ya ujenzi. Nasemaje kwa ajili ya jambo hilo? Bwana azidi kutukuzwa na kuzidi kuinuliwa katika eneo hili milele zote.
Naitwa Mchungaji Joseph Chengula, mkurugenzi wa huduma za uchapishaji, idara ya mawasiliano, Sauti ya Nabii, katika jimbo letu la Ziwa Tanganyika, Lake Tanganyika Field. Tunayo furaha kubwa sana. Hapa ni Kalalasi katika jimbo la Lake Tanganyika Field, ambapo tumekuwa tukisherekea miaka 150 ya utume ulimwenguni. Katika jimbo letu la Lake Tanganyika Field tukisherekea miaka 56 tangu injili iweze kutufikia. Kwa hiyo tumekuwa hapa Kalalasi kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 21 siku hii ya Sabato. Kumekuwa na matukio makubwa makubwa zaidi ya moja. Tukio la kwanza ni kusherekea utume kwa njia mbalimbali. Utume umekwenda na watu wengi wamepokea injili katika jimbo letu la Ziwa Tanganyika. Lakini jambo la kufurahisha, tumekuwa na kwaya zaidi ya 88 katika sherehe hizi. Ni jambo la pekee sana. Watu karibu 5,000 wamekusanyika katika tukio hili kubwa. Na kwa jambo la kutisha na la ajabu sana la kumshukuru Mungu, Mungu amesimamisha mvua kwa siku tatu. Hii ni baraka ya ajabu sana ambayo Mungu ametutendea kusimamisha mvua. Ninaona ni kama kipindi cha Elia kusimamisha mvua miaka 3.5. Na hapa Mungu ametutendea makuu, tumefurahia, tumesherekea, tumeomba, tumeshukuru, kwaya zimemtukuza Mungu kwa furaha sana. Lakini hapa tulipo ni eneo ambalo tumepewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali njema inayotupenda, serikali inayotambua maendeleo ya jamii, serikali inayotambua umuhimu wa elimu katika jamii. Hapa ni eneo ambalo kama mnavyoona, eneo hili la msitu kama mnavyoona sasa ni eneo ambalo tumepewa kanisa kujenga shule. Idara ya elimu inasonga mbele, na hapa mnara umezinduliwa tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi. Na hapa imeambatana na kutoa sadaka mbalimbali kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa shule. Na tunamshukuru Mungu, watu wametoa hata mayai, wametoa hata njiwa, jambo la ajabu, wametoa hata vifaranga, wametoa fedha, wametoa ahadi, mbuzi na kadhalika. Hii ni kwa sababu ya kuipenda kazi ya Mungu. Hii ni kwa sababu ya kuchukua kazi ya utume kama ni kazi yao, sio kama kazi ya mtu mwingine. Ni jambo la kumshukuru Mungu na tunafurahi. Kama unavyoona umati huu mkubwa, wanafurahia utume na wanaanza tena utume kwa miaka mingine baada ya miaka 150 ya utume ulimwenguni. Mungu atubariki. Wito wangu ni huu, tuendelee na kufanya kazi ya Mungu. Watu wengi hawajapata injili bado. Watu wengi hawajasikia bado. Ni kazi yetu kuendeleza utume bila kuchoka, na mpango wetu wa kanisa ni kuzaa bila mpango. Kuzaa bila mpango, washiriki waongezeke, watu wengi wampokee Yesu na Yesu arudi upesi. Mungu awabariki, tuendelee kumtolea Mungu na tuendelee kujenga hii shule.
Tusiwaachie Kalalasi wala tusiwaachie Kalambo peke yao. LTF wote twende tujenge shule yetu ikamilike.